Na huku unasikiliza Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni tarehe 19 za mwezi wa pili 2025 majira ya saa 6 za mchana saa za Afrika ya Kati, ikiwa ni saa 7 saa za Afrika ya Mashariki, na mimi ni Rajab Wakili Kabonga, the one and only town DJP. Na ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata habari zetu za moto kila wakati. Tutakwenda kuzungumzia kilichotokea maeneo ya Shabunda wakati M23 na RDF waliojaribu kupita maeneo ya Shabunda kukutana na pigo moja takatifu, pigo nzito, na hivyo kupoteza wanajeshi wasiopungua 300 kwa mkupuo kwa wakati mmoja. So hii ingeendelea hivi kwa wazalendo pia wa ngambo zote, kama mambo ingekuwa inaenda inajipa kuwa vizuri. Na tutazungumzia pia mapambano ambayo yako yanaendelea huko maeneo ya Lubero ambako pia magaidi wameweza kuwasha moto dhidi ya Fardc na hivyo kuweza kuchukua maeneo ya Nduluma, na kwa upande pia wa Kivu ya Kusini kuweza kufanikiwa pia kuchukua maeneo ya Kamanyola. Na hiyo tutazungumzia details nini ambacho kimetokea mpaka kufikia kwa hii hatua ambayo leo tunaiona kama vile ni maajabu, lakini ni makosa ambayo watu wako wanayafanya wao wenyewe. Na pia kwa upande wa Butembo, vijana wamekubali kuingia ndani ya jeshi ili kuweza kupambana dhidi ya magaidi wa M23 kutokana na kile ambacho kiko kinaendelea sasa hivi, na maneno aliyozungumza bwana Aben Shole wa Senko kutokana na jinsi wako wanakwenda wana sensibilize bo jinsi wako wanafanya pakte ya amani kwa kujaribu kuzungumza na watu wote wao wanajitetea. Niliweza kuwawekeni kipande kidogo, lakini yote nzima nzima bado ipo, na nafikiri itakuwa ni muhimu sana kama utaweza kuisikiliza yote. Hii itakuwa iko ni jambo moja la maana. Kuna mambo mengi ambayo yamezungumzika humo ndani, so ili uweze kujengeka ni vyema uweze kusikiliza hii yote. So karibuni sana wote ambao mko mnasikiliza. Namuona simu ya Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Rambake Afrika Kusini, Mohamed Papi Rojab kutoka Afrika Kusini, Jacques Bahati Columbia Missouri USA, Dieudonné Butoto kutoka Michigan USA, Kiza Salum Mashaka Ayamba kutoka Akron Ohio USA, bila kumsahau pia Emmanuel Mwangombe Meshaki Nairobi Kenya, na Hasani Ramadhan Sapa Sapa, wao pia wote wako wanasikiliza Baraka1 TV. Ndugu zangu, Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na hiyo operation yetu inaendeleza, na kama mnavyojua harakati zetu ni sisi kuweza kupigana kwa upande wetu, maana hapa hatutategemea tena serikali. Hii nchi kutegemea serikali ya Tshilombo ni sawasawa na bure, maana tumeitegemea kwa muda mrefu, tuna mipango nayo, tumekwisha kuambia mambo mengi, tumezungumza vitu vingi, lakini bado still kwamba it seems like hawajaona ambacho kiko kinataka kuja mbele. Unaona? Yeah, ambacho kiko mbele ni ngumu kwa wao kuona. Mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ipo katika wakati mgumu sana. Kwa hiyo inabidi raia wao wenyewe ndio waweze kusimama, na raia kusimama itabidi waungane mkono moja kwa moja, na tuna jeshi moja ambalo ni la wazalendo, na hao wazalendo ndio wako wanajitahidi mpaka kama sasa hivi kuko resistance ni kwa sababu ya wazalendo ambao wako wanapigana. Unaona? Lakini Fardc ndio hao hao pia ambao wako wanakuja na M23. Nitazungumzia hili swala. Unaona? Kwa hiyo tumia hizo mawasiliano ambazo unaziona hapa ili uweze kuwasiliana na equipe technique ya B1 TV kwa ajili ya nini kifanyike ili tuendeleze harakati za Operation Saidia Muzalendo. Na pia kwa matukio yote ambayo yako yanatokea kwa Kamanyola, Nyangezi, Lubero, haya yote unaweza ukayaona kupitia Baraka1 TV Channel 2. Tembelea Baraka1 TV Channel 2 ndo utakutana na haya matukio yote kule. Kwa hiyo usikose pia kushare na kusubscribe Baraka1 TV Channel 2. Sasa tuanze kwanza na hili tuanze na habari mbaya kwanza, alafu tutakuja na habari njema. Yeah. Tuanze na habari mbaya. Habari mbaya ndio inaletaka habari njema. Habari mbaya ni kwamba mapigano ambayo yako yanafanyika, ambayo yalifanyika kuanzia juzi na jana, mikoa miwili, Kivu ya Kusini na Kivu ya Kaskazini, tarafa mbili, tarafa ya Lubero na tarafa ya wapi ya, na tarafa ya Uvira pia na tarafa ya Mwenga. Hapa nazungumzia ngambo ya Kamanyola. No, so kulikuwa kuna mapigano makali. Kwanza majeshi ya Fardc walianza kukimbia kutoka Bukavu wakati wanafanya ile repli strategique. Ilikuwa prévu kwamba watoke wasogee kidogo mpaka Nyangezi pale maeneo ya Nyangezi, wasitoke Nyangezi na wasitoke hata Nyantende pia, unaona, ili waweze kureplike. Lakini chose drôle kwamba jinsi walitoka pale na ndo direct na ndani ya Fardc mule mule ndani ndo muko mnapita M23 biko navala mateni ya Fardc. Na kama wazalendo walifikia hatua ya kuanza kuwa desarme ikaleta panique, ni kwa sababu ya hile wazalendo wako informe kwamba Fardc iko inapitisha M23 wakiwa na teni za Fardc. Mimi personnellement wakati Nyabibwe wapi Katana kuna ingengeze, nilikuwa na soda ambaye alitoka ku front, iko naambia mon cher, tuko tunapishana na ba M23 biko na mateni zetu za mupya za Fardc, biko na mateni ya Garde Républicaine, biko na mateni za ba commando, hizi mateni za ba soldat, donc mateni zote za Fardc biko nazo. Sasa unajiuliza hizi teni alizitoa wapi? Donc musentire ya armée ile ma infiltration bado ziko zinaendelea. Donc armée iko infiltrée mpaka ku niveau moja yenye hauwezi kuimagine kwamba mzalendo atafanya nini, atapigana wapi. Anaweza kuwa hapa mzalendo yuko anapigana mbele, Fardc ambaye yuko nyuma, yule ndo M23. Unaona, yule ambaye yuko nyuma yake ndiyo M23, na ndio hiki ambacho kilitokea maeneo ya Kamanyola. Vikosi vya wazalendo vilikuwa pale vingi tu vya kutosha, na hata nani Baburundi. Unajua kwa nini ni Baburundi abiko bana jiaffronter sana? Burundi haiko naingia mukomba sana juu benye biko kwa nyuma yake ba Fardc ni ba M23, bale ndio biko banaanza kubapiga kwa migongo, ndio kuliko wasonge mbele, wao wanarudi nyuma, wanawachia Fardc mbele, na Fardc nao kule hawatapigana, wanakimbia. Yani hilo ndio ambalo limetokea maeneo ya Kamanyola. Majeshi ya Fardc polisi walitoka Kamanyola ya 2 jours, frontière ikabakia vide. Unaona? Leo tuko mercredi, depuis dimanche, lundi, mardi, frontière pale ilikuwa iko wazi kabisa, hakuna polisi, hakuna nani, hakuna nani. Unaona kama hivi vitu viko binaleta mashaka sana na vinazidi kupandisha chuki na kufanya kwamba wazalendo waweze kutokea, inaweza kutokea wazalendo wakajiondoa mu programu ya radi, kwa sababu radi inakuwa haina maana kwao. Unaona, haina maana kwao, na wanaweza wakatengeneza jeshi lao ambalo wao wenyewe kama wazalendo watasimama kupambana dhidi ya hii agression ya Rwanda jinsi iko inazidi kuja. Sasa kwa upande mwingine wa Lubero ni kwamba M23 waliweza kuanza kulancer ma hostilité dhidi ya Fardc pamoja na wazalendo ambao wako kule mutarafa ya Lubero, na hivyo kuweza kupambana takriban siku mbili, na baadaye wakafanikiwa kuchukua maeneo ya Nduluma. Nduluma iko a quelques 40 km hivi na Butembo, so na Lubero centre, na objectif yao ni kwenda kuchukua pia Lubero centre, wachukue pamoja na Butembo ili wapate contrôle ya presque eneo zote za mu province ya Nord Kivu. Mapigano hayo yaliweza kusababisha raia wote ambao wako maeneo ya Mutongo, Mambasa, Kanyambi, Waonekane kutoka na kukimbilia maeneo ya Lubero Centre, huku wengine wakienda maeneo ya Butembo. Lakini haya maeneo yote kwa sasa hivi yanakuwa sio salama kwa sababu yako yanaviziwa na magaidi wa M23, huku jeshi la Rwanda likiwa officiellement ndani ya nchi ya Kongo. Yaani hakuna tena kusema kwamba tu tunapigana na M23, tu tunapigana na Rwanda ambaye ndiye mzee baba, kisha Uganda pia yuko nyuma na nchi zingine. Na mpaka sasa hivi watu wanajiuliza hii cooperation ya UPDF na Fardc ku niveau ya Ituri iko inafanya nini? Serikali iko inafanya cooperation na UPDF kwa kazi gani? Wakati inajulikana kwamba UPDF na Rwanda lao ni moja. Serikali ya Felix mpaka sasa hivi inashindwa kabisa kuweza kusimamisha hii agression ya Rwanda, inashindwa kuweza kuwaondoa kabisa moja kwa moja M23, huku wakiwa wako wanajituma sana katika mazungumzo. Hivi juzi aliondoka jana, aliondoka na kwenda maeneo ya Angola ambako alikwenda kukutanana na Joao Lourenço, rais wa Angola ambaye ndiye mwenyekiti mpya wa Baraza la Umoja wa Afrika. Sasa sijui kwamba amekwenda kumwambia adenonse nini wakati Lourenço anajua kila kitu. Lourenço ana maamuzi gani ambayo anaweza akachukua bila committee ya African Union kuweza kukaa kwa pamoja na kuja na kauli moja. So hiyo yote kwenda na tafuta huku huku huku, wakati solution iko rahisi. Iko rahisi. Tuliongea na watu wengi na watu wengi wanapropose kwamba kama rais anaona kwamba anashindwa, kwa nini asiende kuzungumza na Warusi? Kwa nini asizungumze na Wachina? Kwa nini asizungumze na Iran? Kwa nini asizungumze na Korea Kaskazini? Tuwapatie hata miaka 10 wachimbe uranium gisi wanajisikia, wachimbe coltan gisi wanajisikia, lakini waweze kutondolea hao watu. Na kila mkongomani iko tayari kwa lile. Kila mkongomani iko tayari kwa lile. Lakini maombi hayo yote yamepelekwa Ikulu, lakini mpaka sasa hivi Ikulu bado haijachukua maamuzi sahihi. Felix anatakiwa aweze kuangalia mara dufu sentire yake na aweze kuja na maamuzi ambayo yatakwenda kusaidia Wakongomani. Na kitu kingine ambacho pia nataka nikigusia hapa ni hii Chasse à l'homme ambayo iko inafanyika Kinshasa. Jamani, hii kusema kwamba Waswahili wako wanatafutwa Kinshasa, wako wanateswa Kinshasa, hizi ni manipulation za adui. Adui anataka awagombanishe. Adui anataka aingize chokochoko kati ya Waswahili, Wangala na Waluba na wengine. Kuna audio ambayo iko natembea kusema kwamba ni ya Mama Martha. Hivi kwa mtu mwenye akili zenye kuenea kabisa, mama wa rais anaweza kusema kitu kama hicho? Mbona nafikiri tuwe tukameme tu kwanza, tunafikiria tu tunawaza. Mama wa rais kabisa asimame na azungumze kitu kama hicho. Eske kinaeleweka? Hii yote ni masetup. Sawa? Hizi zote ni setup ambazo ziko zinawekwa ili kuanza kuingiza chokochoko kati ya Wakongomani. Wakongomani, tulieni sehemu moja, kaeni fasi moja, nchi ni ya kwenu, nchi ni ya kwetu, nchi siyo ya Mnyarwanda. Lakini wakati tutaanza kusaidia ku manipulation, tunakubali kuwa manipule, unaona? Kwa sababu kila mtu kwanza iko na akili zake za kuzaliwa. Unaona, licha kwamba ya mafaiblesse yenye serikali iko nayo, lakini hebu tufikiri kwanza, inawezekanaje mama wa rais asimame na atoe audio kama hiyo kwamba Baswahili bote ba bombarder est bakufe tu? Est-ce que una imagine kabisa hiyo ni mwanamke wa mama yake rais anasema hivyo? Bon, mimi siwezi kujuger ile, lakini selon ma analyse zangu na ma investigation zangu nimegundua kwamba hizi ni njama za adui. Kwa hiyo nyinyi ambao mtasaidia kwa manipulation, bon, c'est à vous, lakini sisi hatuwezi kusaidia ku manipulation. Na kitu ambacho pia kiko kinafanyika sasa hivi ndani ya Kivu ya Kusini ni baada ya Nyangezi adui akafanikiwa kuingia Kamanyola, na aliingia Kamanyola huku hakuna mlio wa risasi. Aliingia Kamanyola bila mlio wa risasi, maana wazalendo waliweza kujiondoa pale. Walijiondoa pale kutokana na kile ambacho kinaitwa kuviziwa nyuma ya mgongo na Fardc, ambao wao ndio wako wanafavorize, wako wanawachia njia M23. Kwa hiyo hili kuepusha kuwapoteza watu wengi pale wazalendo na vitu gani, ikabidi wafanye pia mipango ingine ya kuweza kuachia Kamanyola. Wako ngambo ya kilalo, hawajavuka kilalo. Kwa hiyo sasa wanawasubiria huku mangambo ya Makatogota wapi Maluvungi huku. Huku ndo mambo sasa tutaenda kusikia habari zingine kule. Hiyo ndio habari mbaya ambayo tuko nayo. Habari mbaya ni hiyo, Kamanyola, Nyangezi kwa upande wa Kivu ya Kusini vimeangukia mikononi mwa magaidi wa M23. Nduluma kule maeneo ya Lubero imeangukia mikononi mwa magaidi wa M23, na ambition zao ni kuzidi kusonga mbele. Sasa serikali pia inahitajika iweze kuwa makini na kuongeza nguvu za ziada ili kuweza kuwazuia magaidi wa M23. Raia wako tayari kuungana na serikali kwa njia yoyote ile ya kutafuta amani ya kudumu, lakini sio kukaa pamoja na magaidi hawa wa M23. Wazalendo wao wanalalamikia Fardc na wanasema Fardc ndiyo iko inafavorize kuingia kwa M23. Wako wanavala teni za Fardc za mpya, bunduki za Fardc, wanajifanya kwamba wanakuja wanakimbia, kumbe wale wale ndio wanakuwa wakoni maadui. Embu sikiliza kwanza hii hapa.
Kama vita hapa M23, kumbe wa Fardc ndo M23 wamekuja kutuatake. Fardc imekuja kuwatake wazalendo kwenye mapozio hapa Uvira. Tumeregrete sana. Na imekuwa hapa chini. Fardc iko nakuja kutuatake sisi wazalendo hapa Uvira, inaacha M23. Inaacha M23 inakuja kuwatake wazalendo. Antuka tumeregrete sana. Ona wako na blesse ndo bale. Mubapige ndo bale pale. Ndo bale. Antuka tunaregrete sana. Ndo haiko ndo bale hao ni barahia. Aba hivi. Yabayaha. Barahia. Sawa rahia rira.
Na huko unasikiliza Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nawashukuru sana kwa wote ambao mko mnaiombea Baraka1 TV. Maana zile siku ngapi, siku moja kama na nusu hivi ambao tulikuwa tusikiki, mambo yalikuwa ni hatari. Msingesikia kabisa kwamba Baraka1 TV iko tena. Lakini Mungu ni mkubwa. Mungu ni mkubwa mpaka tunafikia hapa ambako tuko. Tutaendeleza harakati. Sisi ni wazalendo kabisa wa damu, na kokote ambako kunapatikana mzalendo anatakiwa aweze kusimama, asimame, asiruhusu nchi iweze kwenda. Maana jinsi tuko tunaona mambo gisi iko naenda. Wengine wanasema kwamba eske Felix hawezi kuwa anajua hii kope ya M23, eske Felix haiko yeye ndo iko na sukumana na M23 huku akiwa iko nyuma nyuma yake. Lakini yote kwa yote tutasubiria tuone nini ambacho kitafuata huko baadaye. Serikali ni serikali na adui gaidi ni gaidi, rebels ni rebels. Kwa hiyo tutakuwa tuko tunaenda hivyo. Kuna ndugu zetu ambao wako Kasumbalesa, wako maeneo mbalimbali kule, ambao wako Kolwezi pia. Mbote na bino na pesi bino nyonso mbote bato ya Kolwezi, Grand Katanga, Grand Kasai, en tout cas merci pour bozolanda Baraka1 TV. Na sikoyo nalingi nayebisa bino boye, bandeko na biso bakinois, bakatange, bamosusu, boyebi ke biso nyonso kaka toza bakongolais, biso nyonso toza bakongolais. Na si nazwaki audio moko oyo ezocircule, balobaki aza mama Marthe, mama ya chef de l'État, oyo azolobelaki baswahili nyonso ifo baboma baswahili nyonso, ifo babombarde kaka este mpona bato ya este nde batraitre, bato ya este baza boye, baza boye, baza boye. Selon moi, audio wana euti epai ya Marthe te. Bolanda, audio wana euti epai ya mama Marthe te. Mais kaka il faut tozala ekenge quoi, hein? Comment fait-il que la mère du président, hein, mama ya président asala audio ya modèle wana? Est-ce que bo réfléchir quand même? Et selon moi, selon mes investigations, selon ce que j'ai vu, non, j'ai vu que non. Aza ye te. Toyebi ke ba Rwandais baosala biloko nyonso bakosala po badestabilize biso. Baolinga kaka badivise ba Congolais. Boyebi ke union na biso ba Congolais nde force na biso. Mais soki baresir kodivise biso, soki baresir kodivise Muswahili, Mungala, Muluba, Mukongo, wana nde réussite na bango ekozala échec na biso. Bo comprendre? Makambo oyo ya Baswahili, Baluba, Bangala, banani ebandaki lelo te. Bato oyo batikaki maboro wana bazalaki kaka nde ba Belge. Tu vois? Po basepare biso, il faut batiela biso ba quatre langues nationales wana: Kikongo, Kiswahili, Kiluba et Lingala. Donc soki yo oza Mungala, olobake ngai naza Mungala kaka. Et soki régime eza ya Bangala, il faut considérer Baswahili, banani, le reste wana comme les opposants quoi. Hein? Wana nde ezalaki idée na bango po biso na biso toswana. Nde bozomona audio wana ezocircule, bato mingi baokomante ke Baswahili na Kinshasa baokufa, baobeta bango, il faut basala boye. Non, non, mes chers frères, il faut tozala ekenge. Audio wana euti epai ya monguna, ye nde atravayaki yango mpo asepare Bacongolais. Appel na ngai eza ke partout où nous sommes, nous les Congolais, nous sommes censés rester ensemble. Toza kaka biso nyonso Bacongolais. Malgré oza Moswahili, oza Moluba, oza Mongala, oza nani, mais ekolo na biso kaka nde ezokonte plus. Kotika mboka ekende te. Omoni Barwandais bazoya na régime ya Barwandais, tala ndenge bato bazolia fimbu wana. Eza fimbu te, eza mbao. Baobeta bango nde mambao. Unajua mbao? Haiko fimbu ase fimbu fimbu, ni mbao ndo batu biko napigwa. Bo pense ke Barwandais bazalaka na blague. Donc maboro nyonso wana ya maliberté d'expression ya manini, boyebi ke biso Bakongole tolobaka mingi, toza bato ya bilobaloba. Sikoyo okoloba te, okosala eloko moko te, okodéclarer droit na yo te. Donc toza sous ordre ya Barwandais. Bacorneille Nangaa wana, ba Bernard Babia Mungu bakosala eloko moko te. Bango mpe baza baétiquette, baokomande bango, tu vois. Donc il faut si epeke Bacongolais ndo tukale fasi moya na tuseme ke tusicéder ku manipulation. Nous sommes censés kukaa pamoya. Malgré la chute ya Kamanyola, ils ont pris Kamanyola, Nyangezi. Boyebi mpona nini bazwaki ba côté wana stratégique? C'est parce que FARDC ye moko akimaki avant e bao bazokima na ba M23 bakiwa ndani yabo. Et puis ba M23 baolata kaka ba tenue ya FARDC, ba tenue oyo ya sika ya FARDC nde ba M23 bazolata. Soki baokima, baokima bango nyonso molongo moko. C'est pourquoi bomonaki bazalendo balingaki ba désarmer bango, parce que bayebi ke ba M23 baza na kati ya ba FARDC avec leurs munitions et tout consort. Wana nde makambo eosalama. So bawazalendo bazwaki position na bango, batikaki bango baleka. So bazwi côté moko ya Kamanyola, mais basi batraverse nani rivière Ruzizi te. Donc baza côté wana, côté ya Rwanda, ya Kamanyola ya Rwanda. E bamosusu bazalendo na ba quelques FARDC loyaux baza na côté oyo ya Congo. Donc ya kobanda après rivière ozokende nani ma côté wana ya plaine nde bazali kuna. Sikoyo tozela nini ekoya lelo? Tozela nini ekoya? Soki bakozwa route ke bakende na Uvira, wana nde tokoyoka biloko mosusu, parce que nayebi Uvira wana eza eloko moko ya koseka na nango te. Wana nde ezalaki bad news. Et alors good news is Shabunda waliweza kuwawekea ambush moja babu kubwa sana, na hivyo kufanikiwa kuwapiga zaidi ya takriban 300 hivi RDF ambao waliweza kupoteza maisha papo hapo. Wazalendo ambao wako maeneo ya Shabunda waliweza kufanya kazi nzuri sana, na kazi hii ni kazi ambayo imeweza kuwapa uoga RDF na pia kuwapa heshima kubwa wazalendo ambao wako maeneo ya Shabunda. Vyanzo vyetu vinasema kwamba jeshi la RDF pamoja na M23 waliokwepa kujaribu kupitia maeneo ya Shabunda wamekutana na moto mkubwa na hivyo kuangukia kwenye ambush ya wazalendo maeneo ya Burale kuelekea Mwenga kwenye barabara ya Shabunda. Nalobiki ba M23 oyo balingaki ba déborder kaka kote ya Shabunda. Ba koyaki na embuscade ya bazalendo babetaki bango fort. Selon ma source na biso baolobaki eza kaka pas moins ya 300 RDF oyo bakufaki na kote wana sur place donc. Na aussi batumbaki 3 véhicules ya ba M23 na RDF wenye walikuwa wanaenda kule wakachoma magari yao matatu na hivyo kufanya RDF kupata pigo katika hayo maeneo. Na pia kitu kingine ambacho unaweza kusema ukiachana na upande wa Constant Mutamba, waziri wa sheria, kuanza kuzungumzia usaliti ambao huko unafanyika ndani ya jeshi, huku akiwaambia kwamba usaliti ule utaishia tu huku maeneo ya Est au utafika Kinshasa. It seems like kwamba même gouvernement nayo inaanza kuchoka, inaanza kushindwa kugérer dossier ya Kinshasa. Kama yeye bwana ni waziri wa sheria na unajua kwamba huko usaliti ndani ya armée, sheria inafanya nini? Eske Goma haiko sous contrôle ya Constant Mutamba, waziri wa sheria? Bukavu, Kamanyola, Nyabibwe, Katana, Kavumu, sehemu zingine yote, Sake, Kibumba, wapi, Alimbongo, Lumbishi, Kule kote eske haiko sous contrôle ya Fardc? Of course wenye wako mle ndani ni wa RDF na M23. Hawa jamaa wana jeshi kubwa kiasi gani mpaka wanachukua haya maeneo yote? Mpaka wanachukua haya maeneo yote, serikali inashindwa kuréagir. So il est temps maintenant ya serikali kukamata ma décision boyoka. Donc il faut gouvernement kaka ezwa ba décision po esala oyo elingamani esalama. Kotika ba entité oyo ekende pamba pamba boye wana eza bien te, eza bien te. Constant Mutamba, yo ministre wa justice, sala ba effort na yo, sala tout ce qui est nécessaire pour bo récupérer ba entité nyonso oyo ezwamaki na ba terroriste ya M23. Côté mosusu, maire de la ville ya Kasumbalesa, kulikuwa kuko mamurmure ke Kasumbalesa nako pia kushaingia M23. Yani Congo M23 biko partout. Oui, mais ça hii ni nani, ni hivyo même ya Lubumbashi huko déjà mamembre ya M23. Nakwambia maintes fois, même ya Lubumbashi kwenye mko Lubumbashi, il y a déjà les M23 qui sont là-bas. Kalemie hivyo hivyo. Unaona? Donc hapa watu ni réseau moya et ce sont des Congolais. Ce sont des Congolais benye banajitransformer kuwa ba M23. No, kwa hiyo maire wa Kasumbalesa pia aliweza kuongea na kusema kino Kasumbalesa il n'y a pas M23. Kwa hiyo raia wote wa Kasumbalesa mtulie, mfanye tu shughuli zenu sawa sawa, msiogope nini na nini. Hiyo ni marumeur yenye watu biko banasema. So ndio kisi hali iko hivyo. Kwa upande mwingine pia Butembo, vijana wengi wamekubali kuingia jeshini ili kupambana na magaidi wa M23. Kwa upande mwingine CENCO vile vile imeweza kukubaliana na kusema kwamba wako wanafanya hivi kwa ajili ya kuweza kusaidia taifa na harakati zao za kuzunguka ni kwa ajili ya kusaidia taifa. Ili pia hatutaliweka sasa hivi, naona muda pia unakwenda, ila CENCO muda unakwenda, hatutaliweka sasa hivi, tutaiweka kwenye majira ya saa 9. Saa 9 ndio tutazungumzia masuala ya CENCO ili tuweze kujua walisema nini, maana niliwekeni kipande ila ni ndefu, kama dakika ngapi, 8 9, itabidi wote muweze kusikiliza ili muweze kufaidika na nini ambacho CENCO wako wanafanya. Wanapingana na Fridolin Ambongo. Ambongo ambaye ni kardinali wa Kinshasa, Na RDC nafikiri. Alisema kwamba yeye apres kusikia kuona akabaini kwamba objectif ya M23, RDF, Nangaa, Kagame ni balkanisation. Balingi kaka bakata mboka. Balingi bazwa parti moko ya mboka. Donc bao baza na Uvira, banani, ba Bukavu, Bagoma, bango bakotikala ba Rwandais. Biso ba Kinois tokotika kaka ba Kinois, ba Congolais. Inasikitisha sana hii. Hii inasikitisha. So big up sana kwa wote ambao mko naendelea kuingia Baraka1 TV. Hii tutaisikiza majira ya saa 9. Nafikiri ndio itakuwa vizuri sana. Big up kwa wote. Usikose pia kutembelea Baraka1 TV Channel 2 ili kupata hizi matukio za Kamanyola, Nyangezi na sehemu zingine. Pia Operation Saidia Mzalendo iko inaendelea, na ili kuweza kuingiza katika operation hii hatutachoka, sisi tutaendelea. Ambao watakimbia watakimbia, sisi tutabaki. Lazima tuweze kuinua nchi bwana. Nchi haiwezi kwenda hivi na tuko tunaona ingia mikononi mwa adui. Mnyarwanda utampigia makofi kwa sababu wewe hujaishi na Mnyarwanda. Ukikaa na Mnyarwanda ndio utajua Mnyarwanda ni mtu wa aina gani. No, huko unaona gisi wanawake wako wanatoka Rwanda wanakuja wana support wa RDF, wanawaambia nendeni mkaue. Uweni kila ambaye mko mnakutana naye. Surtout kule Fizi kule. Fizi kule mwende. Aise. So ndo hivyo kwa hayo yote mengine tukutane majira ya saa 9. Tutagusia pia machache ya William Amuri Yakutumba, kwa nini hakupigana Kamanyola. Sababu ziko mingi kwa nini hakupigana Kamanyola. Anaachia nini? Wanafikiria nini? Tukutane saa 9.